Umemuiba kutoa jirani. Tulia, vuta pumzi kwanza.
Cheke rafiki yangu Zainab. Nakwambia nyumbani mambo yamechemka. Angu amekuwa mlinzi wa jela. Hata nikienda chooni ananifuata ajue kenye nafanya huko.
Pole rafiki yangu, najua unayopitia. Mapenzi ya siri ni mzigo mzito sana, hasa wakati huu jamii imeweka ukuta katikati yetu. Lakini bado nikuulize, Jose bado ameweka msimamo wake pale pale?
Rafiki yangu Zainab, Jose ni mwanaume. Aliniambia leo ndo mwisho wa mateso yetu. Leo tavuka tuende mbali mbali, hakuna mtu anayejua.
Leo una uhakika na unachokifanya? Ni hatari sana. Ukikamatwa hautarudi kuwa Mariam ninayemjua.
Zainab, kipi bora? Kukaa kwa nyumba ya babangu na nikufie tu hivyo, ama kufuata furaha yangu? Kila mtu anataka niolewe na Musa. Venye Aisha analazimishwa aolewe na Jamil, mi siwezi.
Wakati mwingine nakutamani kwa ujasiri wako. Mimi hapa nimeganda kwa Kelly. Kila mara nikijaribu kumvuta kwenye mstari, anawaza tu ujanja wa mjini. Mimi ninamvumilia tu kwa sababu moyo umeganda kwake, lakini kila mara napofikiria naona ni kama
Rafiki yangu Zainab, Kelly ana roho nzuri, ni sababu tu ana ya kubadilika, na labda wewe ndio hiyo sababu.
Labda, lakini sasa hivi sababu yake kubwa ni ile redio yake mbovu kuliko hata mimi.
Zainab rafiki yangu, kesho usipoona kivuli changu hapa kisimani, jua nimefika kwenye nchi ya ahadi. Uniombee dua.
Dua zangu ziko na wewe. Nenda kwa amani na Mungu akufungulie.
Asalamu alaikum.
Kelly. Kelly kijana wangu, umeniletea ile mashine. Si unajua polisi wako ziara mtaa wa pili na sitaki shida mimi.
Ah, mzee Juma, unajua mi ni nani? Mi ni Kelly, the solution. Hii mashini nimeifanyia rekebisho ya nguvu. Sauti yake tu itakufanya ujihisi uko Ulaya.
Mbona hata mbonyezo wa kuwashia haupo? Na hizi kamba ni za nini?
Hizi kamba ni antena teknolojia, haipaswi kukuzwa na mkono mitupu. Utaharibu network. We nipe tu 2000 uende ujisikizie habari zako za dunia kama umetulia.
2000? Kwani unaniuzia pamoja na makombo mwiko yaliyoko ndani nini? Na hii ni bomu redio? Anyway, never mind eh. Hebu niwashie nione kama itatoa sauti hata kikohozi.
Kazi rahisi.
Rabi Stara, unataka kulipua hii redio au mizelerani?
Jali mzee, huo ni moto wa kuanzishia system.
Yalla, polisi hao. Sitaki kufia jela. Baki na bomu lako.
Mzee, mzee, ngoja, hiyo ni special effect tu. Eh, Mungu. Hata mzee Kibe ameingia mitini. Hii redio haina adabu. Sasa Zainab nampelekea mkebe wa mama na nini? Hata kumiwa kununua njugu tu sina.
Mariam, uko wapi Mariam? Ishapita saa 9. Tafadhali usiniangushe. Mariam,
Jose, ndo kufika. Nimekuja vile nilikuwa nimekuahidi. Lakini baba amekuwa sebuleni hadi saa hii usiku. Imebidi nimevukia kwenye jikoni.
unatetemeka? Usiogope. Gari liko barabara ya juu, linasubiri kutupeleka upande wa pili kabla feri ya mwisho kung'oa nanga. Twende haraka.
Jose, uko na uhakika ile tunalofanya ni sawa? Moyo unanisuta. Nahofia hata kwenda bila hata kumuaga mama.
Tukibaki hapa, watatutenganisha milele. Unataka kuolewa na mtu usiyemjua? Unataka mimi nibaki hapa nikiteseka, nikiangalia ukichukuliwa? Huu ndio wakati wetu.
We chuma mkavu. Ona vilivyonifanyia leo. Mzee Kibe leo karibu avunjike miguu akidhani nimebeba baruti. Zainabu naye akijua nimeshinda njaa na nikikukumbatia wewe, atacheka hadi asahau jina langu.
Mariam binti Juma. Unafanya nini huku usiku huu na huyu mchafu?
Nani huyo? Nani huyo?
Na nilijua tu. Nilijua kuna kitu nawaza. Hebu rudi nyumbani sasa hivi kabla sijapasua kichwa chako.
Kaka, tuache tuende. Hatumuumizi mtu. Tuache tuende.
Tumia. Nyenye nyenye. Hamuumizi mtu. Hamuumizi mtu na unatuvunjia familia nzima heshima wewe. Hebu shikeni mpuuzi mfunze adabu inayostahili.
Laula. Laula Jose. Jose kijana wa watu.
Mpigeni, mpigeni kabisa mpaka akomae hicho kichwa chake. Mariam, ingia kwenye gari sasa hivi.